Alhamis tulivu kabisa tarehe 19 mwezi wa 12 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, yenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema usajili dirisha dogo usipime, Nchimbi Adeyum kimeeleweka Yanga, Polisi Tanzania yajibu mapigo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Karia aula CECAFA, Musonye ang'oka, Yanga yasitisha uwekezaji Kaunda. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inasema milioni 20 za mpeleka Nchimbi Jangwani, Adeyum Ahmed atambulishwa. Kinara mshambuliaji huyo amefikisha idadi ya mabao 8 msimu huu. Na habari nyingine nasema Kagere aondoka Simba, Queen Darleen afunguka na Ronaldo kustaafu. Stars kusaka nafasi ya tatu challenge ni huko Uganda. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Wallace Karia au kwa urais CECAFA apita bila kupingwa, ahidi mikakati mizito. Na habari nyingine nasema Harmonize kuwapa raha Tandahimba Disemba 31. Na habari nyingine nasema Adeyum Saleh atambulishwa rasmi Yanga. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Karia rais mpya CECAFA. Tanzania kuanza na Malawi Copa Dar. Usajili wa Nchimbi zogo Yanga. Na habari nyingine nasema kazi bado ipo. Huyu ni kocha Mgunda mbele ya Wakenya leo akitafuta mshindi wa tatu katika michuano ya CECAFA. Cricket waje na mpango mpya. Cricket waje na mipango mipya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Nomziwanda ajuta kuoa mapema. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema usajili wa Nchimbi waibua mzozo. Huo ni mkataba wa Nchimbi. Na habari nyingine katika gazeti inasema Kili Stars ilifia hapa kwa Uganda. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe yenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema Karia sasa rais mpya wa CECAFA. Ronaldo kustaafu Juventus asema Mendes. Na habari nyingine nasema Nchimbi azua utata kusajiliwa Yanga. Polisi Tanzania yaigomea Azam FC yadai bado wana mkataba halali. Huko Jangwani wamtangaza Adeyum. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yatingisha tena anga la usajili baada ya kumsajili Adeyum Ahmed. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kilimanjaro Kenya mechi ya kisasi leo. Bongo Stars 2019 kuacha historia. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema mmesikia Simba yatia mkono usajili Yanga. Na habari nyingine nasema Dante aonywa, Tariki majanga. Kili Stars kujiuliza kwa Kenya ni challenge mshindi wa tatu leo Alhamisi saa 10 kamili jioni, Kenya versus Tanzania Bara, KCCA Kampala Uganda. Na habari nyingine nasema Karia apeta kiulaini urais CECAFA. Nchimbi aitibua polisi, Azam yamaliza. Akitoa Arsenal ya Arteta, mbona mtaisoma? Na habari nyingine nasema EPA Jumamosi Desemba 21 ni Everton versus Arsenal saa 9:30 alasiri Goodison Park. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema mara pap Zlatan katua Everton. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 11 Man United yagoma kumpiga bei Paul Pogba Januari. Basi gazeti hili la Mwanaspoti ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 19 mwezi wa 12 2019. Basi kabla ya kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa yuko na jamaa yake, huyu jamaa yake anamdai. Huyu jamaa anamwambiaje? Mzee Baba, mbona sikuelewi? Mwaka wa tatu sasa nakudai 600,000. Hivi utanilipa lini? Mzee Baba anasema, aya. Sasa anamwambia jamaa yake, ujue nina kama milioni 3 hivi benki. Jana niliomba nikampigia rafiki yangu mmoja pale Marekani anitumie hiyo pesa. Jamaa akasema safari. Mzee Baba anaendelea anasemaje? Lakini amesema hiyo milioni 3 ataniingizia benki mwakani. Sasa fanya fanya basi hata buku, hali mbaya. Jamaa anasema tena. Haya, apigwa mizinga tena.
Wakati anadai hela nyingi. Haya, na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapo uko na mwanamke. Mwanamke anamwambiaje? Sitaki mwanaume suruali. Wakudata anajibu anasema najua hilo. Mwanamke anamwambia kwa nini unaendelea kunifuata? Wakudata anajibu anasema huoni siku hizi navaa shuka? Basi hizo ndio mbinu za Wakudata kwa huyu mwanamke hapa. Basi katuni hii ya Wakudata ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 12 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, bila kusahau makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.